Unasikia yule unampelekea ripoti anasema mambo ya kanisa sisi hatuingilii ndani sana. Kwa hivyo hilo ni jambo moja la sababisha upotovu wa mahubiri na mienendo ya dini. Kwa hivyo ningependekeza hata wenzangu wakisema habari ya Regulations Committee, serikali katika hizi sheria mnatengeneza iwe na mkono wa juu wa kudeal na wale wahubiri ama mashekh ambao wanahubiri kinyume cha sheria. Jambo la pili, hii uhuru wa kuabudu umetumika vibaya. Makanisa yamejengwa mengi, mengine yamejengwa mpaka ndani ya nyumba za watu. Tunafahamu shule ikitaka kujengwa popote, kuna process ile inatumika mpaka serikali ipatie ile shule kibali cha kujenga shule, hospitali kadhalika. Kwa hivyo ningeomba hapo, kanisa lolote litakalojengwa kuwekwe mikakati na mikataba ambayo lazima itimizwe ndio lile kanisa lijengwe. Nikimalizia, na ninaomba nisamehewe ni Wakristo, kuna makanisa mengi sana yamejengwa kwenye mashamba ya umma, ile tunaita grabbing. Kwa hivyo kanisa kama hizo zinataka ziangaliwe vizuri na zichunguzwe vizuri, kama hazikufuata mikakati ambayo inastahili ama hawajapata mashamba kwa ridhaa, hizi kanisa ziangaliwe vizuri. Ninasema hivyo kwa sababu wengi wanasema wana mwito, lakini si mwito. Wanajua njia ya kupata chochote ni kupitia kwa kanisa. Asante.